Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sakata la msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady limekuwa ni sakata ambalo limezungumziwa kwa ukubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii bana, kila media inazungumza hii habari kwamba msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari, hawa watu wanachati, hawa watu wanatumiana message, hawa watu wanapigiana simu na kila siku wanajuliana hali. Sasa kumekuwa na story ambazo zinaendelea kwamba msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wanakwenda kurudiana, yani hawa wazazi wanataka kuungana kwa pamoja ili mradi waweze kuwalea watoto wao kwa pamoja. Lakini sisi binafsi tunafahamu msanii Diamond Platnumz ana mke wake ambaye ni Zuchu, lakini pia tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady ana mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Shakibu amekuwa ni kijana ambaye mara nyingi sana hapendi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini siku ya leo kwa mara ya kwanza ameamua kuzungumza baada tu ya kuona mbona ni kama vile mwanamke wangu anazushiwa mambo ambayo hayaeleweki mitandaoni. Lakini pia namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ameendelea kuwasiliana na Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kimeendelea kumkasirisha Shakibu na kumsababisha Shakibu siku leo aamue kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha wazi ni kwa namna gani hapendezwi na hili swala la Diamond kuwa karibu na mwanamke wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Mara nyingi sana tumekuwa tukikiona hicho kitu, yani baadhi ya wanaume ambao wamekuwa na wanawake zao hawapendi sana wawasiliane na maex zao. Mara nyingi sana huwa kuna misemo inasema watapasha viporo, watajikumbushia yale ya nyuma. Mambo yanaweza akawa ni mengi sana kwa sababu wale watu tayari walishawahi kuwa na hisia za pamoja. Sasa Shakibu sio mtu wa mitandao, lakini kwa mara ya kwanza ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha akiwa na Zari the Boss Lady katika picha ya mahaba kabisa. Walikuwa wanaenjoy mahali, basi wakaamua kupiga picha ya pamoja na Shakibu. Baada tu ya kuposti katika ukurasa wa Instagram akaweza kuandika caption. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini ngoja mimi nikusomee kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kunielewa. Kwanza kabisa baada ya kuposti hiyo picha akaweza kuandika katika caption, akaandika, kwa jinsi ninavyokupenda siwezi kumpa nafasi yeyote aliyechezea nafasi hiyo, furahia ukiwa na mimi my love. Unaweza kuona huu ni ujumbe mfupi sana, lakini ni ujumbe ambao umeenda kumlenga mtu, kwa sababu hapa Shakibu amemaanisha kwamba anavyompenda Zari hawezi kumpatia nafasi mtu yeyote ambaye tayari alishaichezea hiyo nafasi ambayo aliipata. Moja kwa moja tunafahamu mtu ambaye amechezea hiyo nafasi ni msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi Diamond ni kama vile anajutia kuachana na Zari, ni kama vile anatamani sana kurudiana na Zari, lakini pia inasemekana Zari na yeye bado anatamani sana kurudiana na msanii Diamond Platnumz, japokuwa haiwezekani kwa sasa hivi. Zari ameamua kumove on, lakini pia Diamond Platnumz na yeye pia ameamua kumove on, lakini stories za mitandaoni bado haziishi kwamba Diamond pamoja na Zari bado wanachati, bado wanaendelea kutumiana message, bado maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi kuna story ambazo zimeanza kusambaa kuhusiana na kwamba Zari the Boss Lady amechoshwa na hizi taarifa au hizi habari ambazo zinaendelea kutrend kwamba yeye ni mtu ambaye anamsumbua sana Diamond Platnumz, na aliweza kukanusha hilo swala na kudai kwamba Diamond yeye ndiye ambaye anamtafuta mara nyingi, yeye ndiye mtu ambaye mara nyingi sana huwa anamsumbua na wala sio yeye eti kumsumbua Diamond Platnumz. Na mara nyingi sana Zari huwa anazungumza hii kauli kwamba yeye pamoja na Diamond walishaachana zamani, sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzake na hakuna chochote ambacho kitaendelea kati yao, kwa sababu tu anaamini ana mahusiano yake mengine na anampenda sana Shakibu. Unaweza kuona Shakibu ni kijana ambaye ni mtulivu sana, ni mstaarabu, anaelewa ni kitu gani ambacho anakipata kwa Zari, anapata mambo mengi sana. Shakibu anaishi kwa Zari, Shakibu anaendesha magari ya Zari. Zari ni mwanamke ambaye anajiweza kipesa, tunaweza kusema kwa Kiingereza wanasema financial woman. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani Shakibu anajua ni kitu gani ambacho anakipata kwa Zari, na ndio maana akatulia, hataki mambo mengi, stress nyingi hataki, lakini akaona ni kama vile Diamond anataka kumuingilia katika mapenzi yake na kuamua kumuonya Diamond kwamba kwa sasa hivi bana, hebu niachie huyu mwanamke, kwa sasa hivi siwezi kukupa nafasi, kwa sababu hiyo nafasi Ambayo unaitaka sasa hivi wewe uliwahi kuichezea hapo nyuma, na mimi nimeamua kuitumia vizuri na sasa hivi ninamiliki huyu mwanamke. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Shakibu kutuma kijembe hichi kwa msanii Diamond Platnumz waziwazi bila hata kumuonea aibu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje nchi ya Tanzania.